Karibuni darasani. Leo nina Conrow. Niliwaambia mwaka huu usipojua kusuka stichi, usipojua kusuka Conrow, basi wewe utakuwa ni mvivu, hufanyagi mazoezi. Jina langu ni Farida Othman. Zingatia mkato ambao nimekuonyesha pale mwanzoni. Nitakwenda kusuka baadhi ya laini, alafu wewe zile zitakazobakia utamalizia kwenye picha kwa sababu video itakuwa ni ndefu sana. Tuanze kwa kukata mstari wetu. Cha kwanza unachopaswa kuzingatia ni anza na nywele ambayo itakuwa ni nyembamba sana, yani kidogo sana. Tutaongeza nywele ya mteja, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Tutaongeza tena nywele ya mteja mara ya kwanza, mara ya pili. Ongeza tena mara ya kwanza, mara ya pili. Twende tukaongeze zetu rasta. Tukiongeza rasta kama hivi, tutasuka mara ya kwanza ile ambayo tutakuwa tumeiachilia, tutaenda tena tutaichukua hii hapa. Sawa? Na kabla haujaongeza rasta, hakikisha umeongeza nywele ya mteja wako. Naomba uzingatie hilo. Na kama unahitaji nchi ambayo itakuwa ni ndefu, ina maana mwanzoni hapa usiongeze rasta nyingi sana. I hope tutakuwa tunaelewana. Sawa? Kwa tunapoongeza rasta, hakikisha unazingatia ile size ambayo wewe unahitaji. Na ukiwa unaongeza nywele ya mteja, unasuka mara ya kwanza, mara ya pili, unaenda tena kuongeza ile nywele ambayo ni ya mteja. Tunaelewana? Haya, kwa wale ambao tunahesabu mpaka sasa tumeongeza rasta mara mbili tu. Nitaomba kwa wale ambao tupo makini uniambie mpaka mstari unaisha, je, tumeongeza rasta mara ngapi? Mpaka sasa tumeongeza mara ya pili, twende hii ni mara ya tatu. Nywele yetu hii hapa tunasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Alafu tunaongeza tena nywele, tunaenda kuichukua ile nywele ambayo tuliiacha hii hapa chini. Tunasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Sawa sawa. Tunaenda kuongezea rasta. Nitakapoongezea rasta hii nywele ya upande wa kulia nitaisuka, ya upande wa kushoto nitaiachilia. Nikishasuka mara ya kwanza, mara ya pili, ndio nitaenda kuichukua ile nywele ambayo niliiachilia. Sawa sawa. Zipo design nyingi za kuongezea rasta. Nikiwa namaanisha kwamba kuna mwingine ataongezea kwa kuachilia hivi, kuna mwingine ataongezea kwa upande wa chini, kuna mwingine ataongezea hata aiachilia nywele yake. Kwa hiyo wewe utaangalia video yako ni ipi ni rahisi, kwa sababu tayari nimekwisha kupostia video nyingi. Kwa wale ambao tupo makini, hii rasta tumeenda kuongezea hii ni mara ya tano. Sawa sawa. Then tutaichukua ile ambayo tumeachilia tutasuka. Kwa hiyo kama mstari wako umeshatoshea rasta, hautokuwa na haja tena ya kwenda kuongezea rasta. Nadhani hata tukisuka yeboyebo huwa mnaelewa. Hii ni mara ya sita, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Nywele yetu tulioiachilia hii hapa, tutachukua nywele ya mteja, tutaenda tutaichukua na ile nywele yetu. Mara ya kwanza, mara ya pili. Unaweza ukatembea kidogo, then ukaenda kuongezea ile rasta yako. Mara ya kwanza, mara ya pili, hii tutaiachilia hii hapa, hii, alafu tutakwenda kuichukua tena. Tutaisuka mara ya kwanza, mara ya pili. Sasa tutamalizia kusuka huu mstari, alafu nitakupa jambo ambalo litakuwa ni la muhimu zaidi. Haya, tunaendelea. Okay. Haya. Wakati mwingine kama nywele imetoshea, huna haja ya kwenda tena kuongezea rasta. Sasa kwa mimi nitaacha swali langu kwenye comment hapo. Je, rasta tumeongeza mara ngapi? Hapo najua watajibu wachache kwa sababu watu wengi mtu anaangalia video anaangalia video ya dakika ya kwanza, ya pili ameruka, dakika ya 7, dakika pili kamaliza. Kwa mwisho wa siku unakuwa sasa hakuna ulichokujifunza. Naomba tu nikwambie, kujifunza kunahitaji muda, kujifunza kunahitaji urelax. Ni kama ambavyo mimi niko natenga muda wangu ninasuka, natenga muda wangu na kuelekeza fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Sawa sawa. Laiti kama ningekuwa sijatenga muda, ina maana wale ambao wanaelewa wasingeelewa kitu chochote kile. Mwishoni kabisa una uwezo tena wa kuongezea rasta kwa ajili ya kwenda kufanya either mikia, kama ni membamba sana, kama ni minene, kwa hiyo tutaenda kuongezea, lakini haiwezi kuwa minene sana kwa sababu nywele ambayo tumeisuka upande wa chini ni nywele ambayo ni nyembamba. Okay, wakati nasuka mkia wangu naomba nikukumbushe sasa. Mimi jina langu ni Farida Othman na kusisitiza hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kwa sababu kuna vitu vingi utajifunza kupitia sisi. Mbali na hapo, nazidi kuwakumbusha kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na madarasa yetu ya live, chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kufanya kila kitu ambacho kinahusiana na saluni. Sawa?
Kwa hiyo karibuni sana. Ada ni kuanzia shilingi 300,000 kwa wale ambaye anasoma makeup na kusuka, shilingi 600,000 kwa mwanafunzi ambaye anasoma kozi nzima ya saluni. Kwa maelezo zaidi tupigie namba za simu ambazo unaona kwenye screen hapo. Haya, ukijaribu kuangalia hii video yangu, kuna nywele zingine ambazo zimeenda kulia, zingine kushoto, zimepishana pishana. Kwa wewe utaangalia mstari wangu umeanzia wapi na unaelekea wapi, na wewe utasuka vile vile the same. Sawa sawa. Kwa wale ambao mna saluni, mnahitaji kuboresha saluni zenu, karibuni sana, tutakufundisha hatua kwa hatua. Sawa sawa. Yes. Madarasa special kwa wale ambao mna saluni zenu, njoo uboreshe saluni yako. Yaani sio kila siku mteja anakuja unamsuka nywele ile ile tu. Jamani, karibuni sana muweze kujifunza nasi. Namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo, mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika. Sawa sawa. Haya, mimi nitaenda kumalizia mstari huu alafu tutakwenda kukata mstari mwingine. Sawa sawa. Naomba tuangalie umakini. Hapa ukiangalia nimesuka laini 1, 2, 3, 4, 5, 6, zote zimeshuka upande wa chini. Sasa tukasuka hizi mbili ambazo zikaenda upande huu mwingine. Kwa wewe uwe makini hasa kwenye kuangalia laini zimeenda vipi. Mikato ipo ya aina nyingi, kwa hiyo lazima uwe makini. Sawa sawa. Lakini pia kama unahisi mkato huu labda ni mgumu sana, hivyo mikato mingi ambayo tayari nimekwisha kutumia, unaweza kuifuatiliza na end of the day ukapata matokeo ambayo ni mazuri. Sawa sawa. Haya. Kwenye kusuka kuna hitaji mazoezi, ndio jambo ambalo la kuzingatia. Lazima ufanye mazoezi, lakini pia kwa wale ambao mnahisi kusuka kinyume nyume inakuwa ni changamoto, basi zipo zile video za mwanzoni pale, pitia, angalia, fanya mazoezi. Sawa, the way unavyofanya mazoezi zaidi ya mwezi, miezi miwili, lazima utaona kuna ule utofauti. Sawa sawa. Ya, mimi naenda kumalizia mistari yangu hii hapa, alafu nitakwenda kuonyesha ni kitu gani ambacho kinafuata. Okay. Na kwenye uongezaji wa rasta, umeona rasta nilivyoibana na kidole hii ninayoiachilia hii. Alafu baada hapo ndo naichukua. Kwa kuna uongezaji design mbili. Kuna wakati mwingine una uwezo wa kuongeza hapo hapo na ukazisuka zote kwa wakati mmoja. Wakati mwingine unaweza ukazisuka kwa kuachilia hivi. Kwa hiyo wewe pitia video ambayo tayari nimekwisha kufundisha, angalia je, uongezaji wa upi unakufaa wewe, kwa sababu kila mtu ana urahisi na ugumu wake. Umeona? Sijui tunaelewana. Kwa hiyo jitahidi kwenye hilo. Sawa sawa. Haya, mimi ninamalizia hapa. Naisuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Nikukumbusha, hakikisha unaweza ukaongezea mistari, ukaongezea rasta. Labda kama mistari yako unasuka ni membamba, basi na vibutu vya nyuma viwe vimamba. Lakini upande wa nyuma mimi nitasuka knotless. Nitasuka knotless kwa sababu kichwa changu mimi nimesuka nusu. Sawa? Knotless tutagawa mara tatu kama hivi, utaanza kusuka ya kulia itaenda kushoto, ya kushoto itaenda kulia. Alafu tutaanza kusuka kuelekea upande wa chini hivi. Tutaongezea rasta. Tusuka mara ya kwanza, mara ya pili tutaongezea rasta. Mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa lakini ukijaribu kunoti kwenye yebo yebo pia tunaongezea rasta. Tukisuka mara ya kwanza, ya pili tunaongezea rasta. Kwenye knotless tukiongezea rasta, tunasuka mara ya kwanza, mara ya pili tunaongezea rasta. Kwenye stitch vile vile jamani. Kwa hiyo naomba tujitahidi ku what can I say, tujitahidi kuelewa na tujitahidi kwenda kwa mahesabu. Baada ya hapo nitaenda kumalizia nywele zangu zote, na huu ambao nakuonyesha ni muonekano ambao utakuwa ni wa mwisho. Kwa wale ambao ni wateja, karibuni tunasuka nywele aina zote. Kwa wale ambao ni wanafunzi, karibuni tunafundisha kusuka nywele aina zote. Mimi jina langu ni Farida Othman. Subscribe channel yangu upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Kama kuna swali na chochote usisite kuniachia katika sehemu ya comment hapo chini. Mimi niseme asante na endelea kujifunza nasi. Karibuni sana sana sana. Kwaherini.